Game itakuwa ngumu, lakini Taifa Stars naiamini ushindi utakuwepo, ushindi utapatikana. Kundi ni gumu, lakini kwa uwezo wa Mungu tutafika mbali. Kundi ni gumu, lakini kwa uwezo wa Mungu na mimi tutapambana, tunaamini vijana wetu watapambana, tutasogea, tutaingia, tutafika kombe la dunia.
Kiwango cha Stars cha hivi karibuni pia nakitazamaje?
Kiwango kiko vizuri, kiko vizuri. Vijana wanajituma, wao wanaopewa nafasi wote wanajituma, na hata pia wanaochipukia pia nao wako vizuri. Kwa hiyo nadhani tutafika mbali, tuzidi kuwatia moyo vijana.
Taifa Stars nawatakia kila la heri. Mimi kama Mtanzania na shabiki namba moja wa Tanzania, namba moja rais. Kwa hiyo na mimi naipenda Taifa Stars na nawatakia kila la heri. Kama wamejiandaa, Mungu atusaidie tushinde ili tuweze kufuzu klabu nani kombe la dunia. Kombe la dunia.
Na kundi letu nalizungumziaje?
Kundi letu liko tight, lakini tukijitahidi tunaweza kupita. Tunaweza kupita. Cha msingi tumwamini Mungu kwanza. Mungu kwanza, afu vitu vingine vitafuata pamoja na maandalizi. Wamsikilize kocha. Kifupi tunawaombea waweze kushinda.
Kiwango kidogo kinakuwa kizuri, kiwango cha Stars. Wachezaji wanajitahidi, wanajituma, labda wapewe tu support, ushirikiano. Wachezaji wanajituma, Stars wako vizuri.
Kukosekana kwa Samatta unazungumziaje? Ungetoa maoni yako tumalize kabisa.
Kukosekana kwa Samatta, yaani kukosekana kwa Samatta sio shida, kwa sababu kuna baadhi ya mechi tumecheza bila Samatta na tulipata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwangu mimi naona bado timu itacheza vizuri.
Wachezaji kama
Samatta ameshazeeka, achana naye. Tunataka vijana sasa hivi. Umri wake umeenda.
safu yetu ya ushambuliaji unaizungumziaje kwa jumla?
Safu ya ushambuliaji ni nzuri, hata kocha kwa tunafuatilia, hata kocha yuko vizuri kwenye kupanga timu. Kwa hiyo tuombe la heri, mechi itakapopigwa ushindi utakuwepo 100%.
Kwetu sisi akikosekana Samatta kama nahodha wa timu, sisi natuasili kiasi fulani, kwa sababu vizazi vya sasa hivi tumekuwa tukimuona Samatta, Samatta, Samatta. Kwa hiyo anapokosekana yeye, kwa kweli kwetu sisi ni pengo kubwa kama mashabiki wa Taifa Stars.
Taifa Stars unaionaje
Stars iko vizuri. Kikosi ambacho kimeitwa na kiamini kipo vizuri.
mechi dhidi ya Morocco? Tumetazama.
Kikosi kipo vizuri, sema Morocco kidogo, Morocco yani wenzetu wako vizuri zaidi yani. Au sio? Yote ile inaweza katokea, maki ni mpira ule. Ndio.
Mimi nakiamini kikosi changu Tanzania, sababu Morocco ana timu nzuri na Morocco kila mwaka au kila miaka lazima washiriki katika mashindano haya. Lakini mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa walimu wetu walivyoweza kutegua kikosi chao na kwa uwezo walivyoweza kuita wachezaji wao, wanajua kitu gani ambacho tunachokihitaji. Mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana kwetu sisi tukiamua. Kama wazee wanaweza kuandamana kwa ajili ya Simba na Uyanga, basi tuache ule Usimba na Uyanga, tukusanyike letu liwe moja, tuweze kuiombea timu yetu ya taifa na iweze kufanya vizuri, tuweze kufika tunapopahitaji. Safu yetu ya ushambuliaji, mimi nahisi kwamba walimu ndio wenye maamuzi na walimu ambao wanajua, wanakaa wanaangalia kitu ambacho kipo katika shambu yetu ya ushambuliaji. Napenda sana wachezaji wetu ambao mnaopewa nafasi, sababu taifa lote huwa linawaangalia nyinyi, tunawaamini, na hadi mwalimu anapoamua kukupa nafasi, hebu jaribuni kwanza kutengeneza ile combination ambayo hata sisi mashabiki tukiamua kukaa katika kideo tukiangalia, tunajua kweli mtu fulani anapambana kwa ajili ya kucheza. Mimi naamini kwamba mwalimu hadi amewaita washambuliaji wakina Kibu Dennis, wakina Kevin John ni wachezaji wazuri sana sana. Mimi nalia na kijana wangu Kevin John au kijana mwenzangu Kevin John, yeye inabidi aangalie ule ubora ambao alikuwa anafanya kaka zake nyuma kupitia katika kikosi chetu cha Taifa Stars.